Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Simu akawa anapiga anaomba msaada kwa jamaa. Kwa hiyo ile sauti yake ikasikika kuwa Hind Rajab anaomba msaada, lakini hajui wako wapi. Kwa hiyo watu wakawa wanatoka kwenda kuwatafuta walipo. Walivyokuja kuwapata, mtoto alikuwa ameuawa kikatili sana. Hind Rajab alikuwa na miaka 6. Kwa hiyo hii taasisi ya Ubelgiji ikaanzisha foundation ambayo ilipewa jina lake huyu binti Hind Rajab, na imekuwa ikiwafuatilia askari wa Israeli duniani kote, na imekuwa ikijua hawa askari wanatoka nchi gani, na imekuwa ikitunza kumbukumbu zao. Kwa hiyo imekuwa ni taasisi ambayo inafanya kazi karibu nchi zote za Ulaya, na lengo hasa ni kutafuta haki ya kuanzia Hind Rajab mpaka watu wa Gaza kwa kilichotokea. Sasa hii taasisi imekwisha peleka mashtaka yake kwenye nchi nyingi nyingi duniani, nyingi nyingi. Mara kadhaa niliwahi kuwapasha hapa kuwa hata askari wa Israeli walizuiliwa kuwa wanarekodi video kule Gaza, msirekodi. Lakini askari wa Israeli wamekatazwa hata kutoka likizo kwenda sehemu, na askari wa Israeli wengi wamekwisha kutoroshwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Mnakumbuka kule Argentina na Brazil walitoroshwa baada ya kujulikana wako sehemu fulani, kwa sababu hii taasisi inawafuatilia na imeshawasilisha ushahidi wa maelfu ya picha za video zilizofanywa na askari wa Israeli kote eneo la Gaza. Sasa hii taasisi imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa haki itendeke kwa kile kilichofanywa Gaza. Ndio taasisi maarufu ya binti mdogo Hind Rajab. Hata ukiingia kwenye mtandao hapo andika Hind Rajab utapata hadithi yake na stori yake yenye kuumiza kabisa na kwenye kusikitisha kwa kile ambacho ulimwengu umepitia na kukishuhudia. Sasa katika jambo jingine, kuna interview alikuwa anafanya waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi. Unajua Abbas Araghchi anatajwa kuwa mmoja ya mawaziri hodari sana na ni kichwa sana. Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Irani, anatajwa kuwa mmoja, yani mnamkumbuka wakati wa mazungumzo ya nyuklia 2015 Muhammad Javad Zarif alivyokuwa ameshikilia na alikuwa akiwachachafya kweli kweli kwenye mazungumzo. Nadhani Irani inaweza kusema kuwa ina bahati kwa miaka ya karibuni kuwa na mawaziri wa mambo ya nje ambao ni vichwa kweli kweli wamesimama. Ndio maana kwenye serikali ya huyu serikali Masoud Pezeshkian haraka haraka alimteua Muhammad Javad Zarif kuwa baadaye Zarif mwenyewe akaamua kuresign, lakini kwa kichwa. Sasa Araghchi alikuwa anaongea na Fox News. Kuna rafiki yangu mmoja nadhani yuko Kenya, mara kadhaa hunitumia message, alikuwa ananiambia hivi, ananiambia Rahby, eh? Ananiambia Rahby, hawa Irani kwa nini wanataka kubishana kwenye majukwaa? Wanang'ang'ania kuwa nyuklia zetu hazijaharibiwa, wakati Donald Trump anasema nyuklia zimeharibiwa. Kwa nini wasiimbe wimbo huo huo Marekani anaouimba ili ilipite? Kwa hiyo nilimwambia mimi, nikamwambia hata mimi nilitamani kuwaona kuwa na wao wanaimba wimbo huo, lakini kwa nini wameamua kuchagua kuwa no, mnachokiongea sio kweli, uhalisia sio huo. Sielewi wao walikuwa wanakusudia nini, lakini ni kama vile alichokizungumza Khamenei akasema kuwa Trump alikuwa ametia chumvi kwenye kile alikizungumza kuhusu nyuklia, alikuwa ametia chumvi, yani kaongeza kuwa sio uhalisia huo. Na mara kadhaa viongozi kama wa Irani wakawa wana taarifa mbili ambazo hazijaenda. Yani kuna mmoja anasema kuwa hamna lolote lililoharibiwa, kuna wengine wanasema kuna damage, wengine wanasema imeharibiwa sana. Nilitamani wangeimba wimbo wa Trump ili wanasema funika kombe, yani wangefunika kombe. Sasa nadhani kama wameambizana sasa wapunguze malumbano ya majukwaani ya kubisha, kwa sababu Trump ni rais ambaye yeye hutaka kukubaliwa kubaliwa tu, kila wazo lake wesema ndio. Mnakumbuka vurugu ya Zelensky, alilazimisha iwe vile anataka yeye. Halafu nyingine na unakumbuka Ramaphosa alivyokaa pale Oval pia naye ilikuwa vile vile analazimisha kuwa hii iko hivyo.
Hata mkuu wake wa kijasusi alivyosema kuwa Irani haitengenezi nyuklia, walibishana, akasema nataka vile, mpaka yule alivyobadili kila kitu kikakaa sawa. Kwa hiyo Trump ni mtu. Nimemsikia Abbas Araghchi alikuwa akizungumza na vyombo vya habari, alikuwa anazungumza na Fox News, na hii taarifa imeandikwa na vyombo vingi. Ngoja nikusomee halafu sikia alichokisema. Abbas Araghchi anasema mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Irani mwezi uliopita yalisababisha uharibifu mbaya ambao umesimamisha uwezo wa kurutubisha urani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi alikuwa anazungumza na Fox News. Vifaa vyetu vimeharibika, vimeharibiwa vibaya, Araghchi alisema katika mahojiano na kipindi cha Fox News. Ripoti maalum na Brett Baier iliyopangwa kuonyeshwa kikamilifu baadaye Jumatatu. Teherani haina nia ya kuachana na mpango wake wa kurutubisha nyuklia licha ya uharibifu huo, pia alisema hivyo. Imesimamishwa kwa sababu ndiyo, uharibifu ni mbaya mbaya, lakini ni wazi hatuwezi kuacha kurutubisha kwa sababu ni mafanikio ya wanasayansi wetu, na sasa zaidi ya hayo ni suala la fahari ya kitaifa, waziri wa mambo ya nje alisema. Shirika la kimataifa la nishati ya atomic linasema Irani ndiyo nchi pekee isiyo na silaha za nyuklia inayorutubisha urani hadi 60%. Hiyo ni hatua fupi kutoka 90% ya urutubishaji unaohitaji kwa silaha ya nyuklia. Mataifa ya Magharibi kwa muda mrefu yamekuwa yakiishutumu Teherani kwa kutafuta silaha za nyuklia kwa siri. Irani imekanusha mara kwa mara ikisisitiza kuwa mpango wake wa nyuklia ni kwa madhumuni ya kiraia tu kama vile uzalishaji wa nishati. Sasa ngoja nikusomee kitu kimoja hapa uelewe. Hapa anasema, hii inasema hivi: Irani imesimamisha ndio kwa sababu kuna uharibifu mbaya na mbaya. Yaani kuna uharibifu mbaya, lakini ni wazi kuwa hatuwezi kuacha kurutubisha kwa sababu ni mafanikio ya wanasayansi wetu. Na sasa zaidi ya hayo ni suala la fahari ya kitaifa, waziri wa mambo ya nje ya nchi alisema. Kwa hiyo pointi kubwa ya mazungumzo iko hapa. Yaani ukitazama pointi kubwa ya mazungumzo iko hapo kuwa ni kweli mmeharibu nyuklia zetu zote zote. Sasa ni kucheza ngoma wanayoidunda wao. Lakini sisi hatuwezi kuacha kurutubisha, yani baadaye, kwa sababu hii ni fahari kwa wanasayansi wetu ambao tunao. Nilikuwa nikisoma taarifa moja ya Irani inasema kuwa wanasayansi wa Irani hivi sasa ambao waliopo 70% ni wanawake. Sielewi kwa nini Irani imeenda kusomesha wanasayansi wengi wanawake. 70% ya wanasayansi ni wanawake. Sasa kile kitendo cha kusema kuwa mmeharibu kila kitu, tunakupa sifa wewe, chukua mshindi wewe, nimefanikisha, sawa, mmethibitisha kile, si niliwaambia. Umeelewa? Yaani kuwa Trump akisikia hii taarifa anarudi kwa wenzake anawaambia, kwa nini mmeona? Kwa hiyo hata yule mwandishi wa CNN anapohoja anasema kwa mbona hii taarifa inapingana nini, anasema msikilize mwenyewe waziri wao akasemaje, tumeharibu haribu. Ndio wimbo ambao Iran walitakiwa wauimbe kuanzia mwanzo, wakaukwepa, hawakuimba. Sasa unaona kuwa wamethibitisha kuwa wao sisi tuliharibu kila kitu chao. Kila kitu chao. Ila wanasema hivi, tutarutubisha urani. Hii ni pointi ambayo ukikaa kwenye meza sisi tutaizungumzia kuwa tutaendelea. Lakini kwa nini unataka kuendelea? Hebu sema wewe unataka nini? Kwa sababu hii kwetu ni fahari kwa wanasayansi wetu. Kumbe wana mamia ya wanasayansi. Yaani kumbe hazina ya wanasayansi kuwa hamna chochote chofanya. Yaani ni sentesi fupi yenye kufikirika mbali kwa wenye kufikiri kufanya maamuzi ya vitu vingi. Yaani anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ndio hii. Ndio hii, kwa sababu anachokiongea Abbas Araghchi anakielewa. Na anachokiongea Abbas Araghchi Trump anakielewa vizuri kabisa. Huyu ni muongo, anatudanganya, anataka kutupumbaza. Hali ya kuwa tunajua kabisa, sisi wenyewe tunafahamu kuwa tulipiga nyuklia zenu hatujazimaliza. Sisi wenyewe tunajua. Lakini kwa sababu tumeamua kucheza siasa, na yeye anatuchezesha kwenye mchezo wa siasa ule ule ambao sisi tunataka kusikia. Kwa hiyo anakuchezesha katika midundo unayoitaka. Yaani Irani wanakuchezesha katika midundo unaotaka kuisikia. Nilitamani kulisikia hili kuanzia mwanzo kuliko kuwa yale malumbano, kwa sababu hii kauli kama Irani wangetoka nazo kuanzia mwanzo, halafu wangerudi kwenye meza wangekipata kile wanakitaka, kwa sababu nyie mmemaliza nyuklia zetu, lakini sisi mpango wa nyuklia upo, hatuwezi kuufuta. Sasa Bwana, usifanye masuala ya nyuklia, ni bora sasa uachane na hilo, sisi tutakupa ofa hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii. Lakini nyinyi mnaaminika au sisi tunawaamini nyinyi au nyinyi mnatuamini sisi? Nilipowahadithia mpango wa nyuklia wa Pakistani ulivyofanyika, jinsi ulivyotengenezwa ule mpango, jinsi walivyopumbazwa, ulimwengu ulivyopumbazwa, sidhani kama Irani alikuwa hana cha kujifunza kwenye mpango wa nyuklia. Licha ya AQ mwenyewe alisema kuwa Irani walipuuza wenyewe, kwa sababu wakati Pakistani anatangaza nyuklia zake ilikuwa kipindi ambacho watangaze pamoja na Irani kuwa wote wanamiliki nyuklia, isipokuwa Irani wenyewe walipuuzia. Lakini ukitazama hata kile kilichozungumzwa kwenye utengenezaji wa nyuklia za Pakistani ulitajwa kuwa sehemu zilizokuwa zikitengenezwa wakati mwingine ilikuwa inavuruga watu, kwa sababu eneo ukipiga picha ya juu ya satellite ni shamba kubwa sana, iwe la mahindi, iwe la ngano, iwe shamba lolote. Na ukipiga picha kwa juu utaona harakati zinaendelea za wakulima wanaolima, wanamwagilia, wanavuna, wanasambaza. Juu eneo kubwa kabisa limetengenezwa kwa kusema yes, hili ni eneo la mashamba na watu wanafanya kilimo. Lakini chini kule watu wanafanya kazi nyingine tofauti. Nadhani niliwaambia siri aliyoitoa Gaddafi, akasema jinsi program zao zilivyokuwa zinafanyika. Akatoa siri kuwa ilikuwa tunafanya kwenye style hii hii na hii na hii na hii na hii, wakati wanavunja program yake ya nyuklia mwaka 2003 ambayo inasambaratishwa kabisa hiyo program ya nyuklia. Sasa kwa nini Irani washindwa kutembea kwenye njia alizotembea Pakistan ili iweze kutimiza mpango wao? Lakini nimefurahia taarifa aliyoizungumza Abbas Araghchi. Kwa mtu mwenye akili anaweza akaona kusudi na taarifa inavyoweza kutoka kwa kiongozi. Maanake ukiwa mwanasiasa lazima ujue kupika vitu, lazima ujue kuweka kila tone la kauli yako na malengo ya mbele, na lazima ujue kuweka tafsiri ya kila unachokizungumza kitafsirike vipi. Hiyo ndio natakiwa kuwa mwanasiasa.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.